Haleluya.
Hallelujah.
Anasema na kila mwenye matumaini
He says, whoever has the hope
ya kufanana naye, ya kuonana naye,
of being likened with him will purify themselves
hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
as he is pure.
Tajitakasa vipi? Mimi siwezi kujitakasa mimi.
I cannot be able to purify you.
Atakasaye ni Bwana Yesu.
The one who purifies is Jesus, meaning if you believe in him.
Maana yake ukimwamini yeye. Haleluya. Yeye ndiye alikuja kuichukua dhambi ya mwanadamu ukimpelekea Yesu kwa kuungama ile kweli.
Hallelujah. He's the one who came to take all the sin of man if you take it to him by confessing that I'm a sinner here and I'm a sinner here.
Mimi ni mdhambi hapa na mimi ni mdhambi hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Tumepewa njia.
We've been given the way.
Ziungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapata.
We confess your faults one to another and pray for one another.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Whoever covers his sin will not prosper. Whoever forsakes will get the mercies.
Haleluya. Hiyo ndio njia tulipewa na Bwana.
Hallelujah. That's the way that we are given by God.
Anazifuta na damu yake kwa imani.
And he remits it in faith.
Ndio narudia tena kusema usikae humu kihila.
I repeat saying, don't stay here deceitfully.
Wataka watu uone wanakushutumu, ndio ni kweli.
You want people to insult you, that's when you say it's true.
Ndio nimekuambia mimi tangu niingie wokovuni humu nimekataa kuishi maisha ya hila.
I told you since I came to salvation, I don't want to live deceitfully.
Jambo siliamini, nasema kweli mimi siamini.
If I don't believe, I say I don't believe it.
Sijapewa uwezo wa kushinda dhambi, nasema mimi hili limenishinda hili.
If I've not been able to overcome sin, I say, I want it, but I'm unable to.
Kutaka nataka lakini siwezi. Ndio nimeishi kufundishwa na watu wa Mungu.
That's why I have lived, been taught by the people of God.
Kwa kuwa wazi hivyo nimefundishwa mengi na kuombewa mengi.
By being open, I've been able to be taught and be preached and prayed to.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka kesho.
Until tomorrow.
Maana Yesu alisema, ndugu, msiambiane uongo, msije ili mpate kutakasika.
Because Jesus said, brothers, don't deceive one another so that you can be cleansed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Hupendi waishi kama upendaye.
You don't love and you live as if you love.
Umuongo waishi kama ambaye kama walioshindiwa uongo.
You're a liar and yet you live as if you don't lie.
Mtu wa chuki waishi kama upendaye watu,
You are one who hates, but you live as if you love people.
na ndani kumejaa chuki.
And in your heart you're filled with hatred.
Hata mimi nikakuita una upendo,
Even though I call you that you are one who loves, I cannot be able to cleanse you.
mimi siwezi kukutakasa. Haleluya.
Hallelujah.
Siwezi kukuokoa mimi.
I can't save you.
Hata ukajifanya mzuri kwangu, mimi siwezi kukuokoa.
Even though you pretend, I can't save you.
Ndio kila mmoja uishi ukijipima furushi lako na Mungu.
So everyone, live while weighing your own burden with God.
Mahali hujatakasika, tumepewa njia wawili tukipatana duniani, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na kutuondolea na udhalimu wote.
When you're cleansed, we've been given the way. When two agree on earth and you confess your sins, He is faithful and just. He will cleanse us and take away all unrighteousness.
Nani huyo?
Who is that?
Bwana Yesu.
The Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo anao yeye Bwana Yesu.
It's the Lord Jesus who has the power.
Anasema katika Yuda 1:24-25,
He says in Jude 4,
yeye awezaye kuwatakasa ninyi, kuwalinda ninyi msijikwae
he who can enable you not to stumble
na kuwasimamisha katika furaha kuu bila mawaa,
and puts you faultless before the exceeding joy, he is the God and our Savior and the Lord Jesus.
yeye ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Uweza una yeye, na ukuu una yeye, na enzi na utukufu tangu milele na sasa na hata milele.
He has the power and the dominion and the majesty and glory from forever and now and forevermore.
Ana uwezo nao baaminie. Lakini
For whoever believes.
wewe aseme inawezekanaje ukaimu bila kulewa?
Then you say, how are you able to live without being drunk?
Inawezekanaje ukaimu na mke mmoja tu?
How can you stay here with only one wife?
Sasa Mungu si aliwaomba duniani ili alisema usizini, azinie na mwanamke hana akili, atafanya jambo litamwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima.
God created so many people. He said, don't commit adultery. Whoever commits adultery, the woman lacks understanding. He does something that will make them perish. They'll get a wound and not be respected.
Ndio na dunia ina majeraha mengi dunia hii.
That's, you see, you have a lot of wounds in the world.
Percentage kubwa ya magonjwa na wanadamu chini ya jua ni kwa sababu ya zinaa.
All the diseases, it's because of adultery.
Imekuwa hiyo ni dhambi ya fahari ya watu kujivunia.
That's a sin that people are proud of.
Mtu kuwa na mke wa mwenzake ni rafiki yake.
Want to have another extra lover.
Mtu kuwa na mwana wa mwingine ni mpango wake wa kando.
Want to have another wife or a side wife.
Haleluya. Huku anaishi na mkewe kihila, kumwambia mimi moyoni mwangu sina mwingine ni wewe tu, uongo mtupu.
Hallelujah. And they're staying with their wife deceitfully, telling her that you're the only person in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ndio dhambi kubwa chini ya jua itakayoangamiza watu jehanamu.
This is the greatest sin under the sun that will make people perish.
Shetani ameifanya kama fahari kujivunia.
The devil has made it as a thing for people to be proud of.
Si tajiri, si masikini, si wenye elimu.
Not the rich or the poor, for those who are educated.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio njia ya maradhi yote katika wanadamu.
And it's the way that has brought so many diseases in man.
Maradhi mengi yanayopata wanadamu chini ya jua.
A lot of diseases that get man under the sun.
Zinaa.
Adultery.
Ukisoma Mithali 28 hapa.
When you read Proverbs 28,
Mithali 6:32.
Proverbs chapter 6, adultery.
Zinaa ni dhambi, ni kama ndio inaitwa tunda la mti wa ujuzi na wema.
It's a sin. It's in the fruit of the knowledge, knowing the good and the bad.
Imefanya kitu cha fahari.
It has been a proud thing when you see people are walking boastfully.
Hata ukiona watu wanatembea namna hii njiani. Sasa nani akuone?
So whom do you want to see you?
Zinaa.
Adultery.
Tuona mwingine anatembea namna hii.
And one is walking in a certain manner.
Zinaa.
Adultery.
Ndio utaona watu viungo vimeoza, matumbo yameoza, magonjwa ya kila aina.
That's why you have people who have rotten tummies and every kind of diseases.
Kimbilio ni Bwana Yesu.
The only way is the Lord Jesus.
Hakuna kimbilio lingine chini ya jua.
We don't have any other refuge.
Maana anasema hapa hapa hapa, azinie na mwanamke akili hana, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Because he says right here, whoever committed adultery with a woman, they lack understanding. They are doing something that will destroy their own soul.
Tapata jeraha na kuvunjiwa heshima.
They'll get an honor and love, and that one can't be or with the roots or any other way.
Na jeraha hilo halifutwi na muzizi wala na njia yoyote ile. Damu ya Yesu.
The blood of Jesus.